Kwa majina naitwa Lydia Nyandia Kiago. Kwa majina yangu naitwa Lydia Nyandia Kiago.
Wacha tuongee na msichana kwanza. Songa mbele.
Naitwa Eva Nyawira Kiago, dadake the late Desmond Kiago. Tulipata ripoti kutoka kwa marafiki zake ya kwamba kuna mtu amemvamia na kisu na wakamkimbiza hospitalini. Wakati tulifika kama familia tukapata amepewa first aid, lakini tukapata hali yake ni mbaya, ndio tukamkimbiza kwa specialist. Na alipokuwa anaendelea kupata matibabu hakuweza kusurvive. Kitu tungeomba serikali, kwa maana tunasikia huyo kijana ashakamatwa, tunaomba justice. Tulipigiwa simu the following morning after washajaribu, washampeleka, ashapewa first aid. Ilifanyika usiku wa Friday date 29 akiwa kwa kazi yake, ako na kazi yake ya kando ambayo ni kazi ya club. Hapo ndipo alipovamiwa na huyo kijana. Wakatuambia amemvamia na washampeleka hospitali na ashapewa first aid, lakini bado hakuwa in a stable condition, kwa hivyo alikuwa anahitaji more treatment. Wanasema hawana uhakika kabisa kijana alimvamia kwa nini. Tulipompata alikuwa katika hali mbaya sana, juu alikuwa amepoteza damu mingi, alikuwa ameumizwa kwa mguu wake wa kushoto. Tulimpata kwa hospitali ya Nakuru Specialist, ndio akakuwa referred kwa specialist wenye walikuwa wafanye upasuaji, wakaturefer Naivasha mahali tungepatana na huyo daktari, juu tuliona kwenda sisi kutoka hapa kwenda Nairobi na pia daktari kutoka Nairobi kukuja Nakuru, hiyo distance ni mrefu na ilikuwa emergency, tulikuwa tunahitaji daktari kwa haraka. Ni kijana mdogo, kijana wa miaka 32. Amekuwa akifanya kazi na Dr. Mattress kwa muda mrefu. Alikuwa anafanya na branch doctor na showroom ya hapa Nakuru. Alikuwa anafanya huko kama manager. Sasa hii side hustle yake iko na kitu kama mwaka mmoja kutoka alipoifungua. Desmond alikuwa mtu mzuri sana, hakuwa na vita na mtu, na alikuwa kijana alikuwa anaweza kujicontrol sana ikifika ni anger issues. Kwa hivyo hatuwezi sema ilikuwa maybe anger issues ama nini, na pia ni mtu hakuwa na grudge na mtu yeyote. Mimi nakaa upande wa Nairobi, lakini tulikuwa tumeonana like 2 months ago, lakini kuongea na simu tulikuwa tumeongea siku 3 kabla. Juu alikuwa first born wetu na amekuwa akiwa amesimama kama baba yetu tangu baba yetu alipoaga. Ndiye alikuwa msaada kubwa wa mama.
Majina naitwa Milka Mahugu. Mimi ni auntie ya Desmond Mahugu, Desmond Kiago Mahugu. Tulipata hiyo ripoti on Saturday asubuhi kitu kama 7 ndio nilipigiwa na baba yake mdogo, kwa sababu Desmond saa ile alidungwa usiku. Kulingana na ripoti tuliambiwa alidungwa saa 2 ya usiku wakiwa hapo kwake kazini. Sasa vile alidungwa saa 2 ya usiku, wakaona hawatatuambia saa hiyo usiku marafiki zake wampeleke hospitali apate matibabu. Lakini Desmond venye alidungwa na kisu alifaint, hakuweza kujisikia tena. So mahali alijisikilia alikuwa specialist hospital, alikumbuka simu ya baba yake mdogo, ndiye alimpigia akamwambia alidungwa na kisu na ako hospitali na ako hali mbaya. Naye baba yake sasa akatupigia. Mimi ninaishi Chuka but ninaishi hapa pia. So that day akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko Nakuru. Akaniambia enda specialist ukute Desmond juu alidungwa na kisu jana usiku. So from there mimi nikatoka nyumbani Kitambo nifike specialist, tukaambiwa ameambiwa apigwe scan hapa scan lab. So tulipatana hapa scan lab akiwa na ambulance na alikuwa na uchungu mwingi sana, but aliweza kunielezea yeye kwa mdomo yake ni nini kulifanyika, kwa sababu alikuwa anaongea. So venye tulitoka hapa tukarudi pale Nakuru specialist, tuliweza kuongea na Desmond kabla hii result ya lab itoke, ya CT scan itoke. So wakati tumegojea ndiye alinieleza venye kuli happen. So aliniambia alikuwa ametoka kwa nyumba kwake kitu kama saa 1:30 hivi. Akasema aende pale ni Upper Hill, kale kabarabara ka Upper Hill Primary hapo na hapo hivyo ndani. Kuna mahali hapo kuna tupub tuko mahali pamoja, yake inaitwa Treaty. Sasa wakiwa hapo wako kazini, wanakuwaga wanapanga viti hapa nje. So wakiwa wanapanga, sasa hiyo ni hearsay, na pia Desmond mwenyewe kwa mdomo yake mimi aliniambia. So akaniambia hapo nje wanapangaga viti hapo nje. Vile wanapanga viti hapo nje, wakawa kuna wafanyikazi wake. So kuna mahali wao wanakuja wanakaa, as the owner of the place you just uangalie uone vile kunaendelea. Sasa vile wamekaa hapo, akaona the bouncer wa the other side anabishana na wafanyikazi hapa kwa sababu ya njia. Ni kama mtu alikuwa na nia yake mbaya. So wakati wanabishana, Desmond akaona because kuna commotion na kuna customers, akaona aulizie ni nini kunaendelea. Akaamka akaenda akapata huyo jamaa sasa, huyo mwenye kumdunga na kisu sasa, akamuuliza shida ni nini kwa upole mwingi sana. Sasa kumuuliza shida ni nini, huyo akamwamkia akamwambia sasa hii mahali hakuna kiti ingine itapangwa hapa, afadhali mimi nikufe. Huyu mwenye kumdunga. Desmond akamuuliza hii mashida yote ni ya nini? Kila mtu kuna mahali viti zake anaweka nje ya pabu yenu na nyinyi pabu yangu. Hii njia tunaulizana, wewe kwa nini unaweka viti kwa njia? Desmond akaona huyu mtu ni kama mtu ako na kisirani yake, akamuondokea. Akaenda akachukua viti akaanza kupelekea customer. Saa hiyo hiyo wakati alileta kiti ya kwanza, akileta kiti ya pili, ule jamaa bouncer akamsukuma. Desmond akaangukia kwa meza ya watu. So kuamuka ndio huyu kijana alichukua kisu na kumdunga mguu. So alimdunga mguu yake ya left, na from there hata akamfuruta sana, hata shati ya Desmond ilikuwa imekatika. Nia yake ilikuwa amfurute maybe na hapo nje mahali hakuna watu amdunge sasa visu mingi kabisa. So alimdunga moja hiyo ya mguu, akarudi akitaka kumdunga kisu ya pili. A friend ya Desmond wenye walikuwa hapo moja akafunga ile kisu, akakatwa mkono. Huyo jamaa anaitwa Kevin, nasikia anaitwa Kevin wa Madogi, akakatwa mkono. So hakumanage kudunga Desmond visu zile zenye alikuwa anahitaji. So alimanage kumdunga hii kisu moja. So from there Desmond alicollapse because alidungwa hii the main vein ya mguu left ndio inatoka straight from the heart. So alibleed sana. So venye alianguka wakamchukua wakampeleka sasa hospitali. From there alibleed sana. So venye alibleed sana, hiyo story hata tulikuwa tunaongea mimi na mama yake ndio tuliingia ambulance tukampeleka Naivasha akiwa kwa uchungu mwingi, but tuko na uchungu sana kwa sababu Desmond ni mtu hana ubaya na mtu. As a kijana wa 32 years ako job na ako na side hustle, tunasikia uchungu sana. It is very very painful. Sisi ile kitu tunaomba ni justice ya Desmond because tunasikia huyo mtu ameshikwa, na vile ameshikwa tunaomba serikali ifuatilie hiyo maneno kwa uzuri tupate justice. The only thing we need ni justice. Tuko na uchungu because huyo mtoto ndiye alikuwa amesimamilia kwao, mama yake ndio mnaona hawezi hata kuongea. Last year tulilose kijana huyo mwingine, sasa the only mtoto amebaki ni huyu msichana mmoja. So it is painful. Yeah.
Na mama, tunasikia mnapitia changamoto za deni pia ni
Tuko na deni kwa sababu huko hospitali tulienda, hiyo hospitali ya Naivasha, venye tulifika tu hivi, huyo daktari specialist alisema ndio aingie theater na Desmond anataka 300,000. Tukachanga, marafiki wakachanga, tukaweza kuraise hiyo 300,000. After hiyo 300,000, akatuambia lazima aite specialist mwingine mwenye ana deal na physiotherapy, ana deal na plastic surgery na nerves.
So wataingia theater wakiwa madaktari wawili. Huyo naye wakati alikuja alisema nataka 150. Na unajua ni emergency because tulikuwa tumeambiwa Desmond akakaa another 2 hours atalose hiyo mguu. Unaona? So sisi haja yetu hata hatukuwa tunaona kifo because tulikuwa tunaona mguu na kifo haikujiani. So hata ile kitu inafanya nisikie uchungu sana. Juu huyo mtoto alikuwa anaona ananiuliza tukiwa kwa ambulance tunaenda, "Auntie, mguu kisu inaweza niua?" Na mimi namwambia huwezi kufa. Basi. So saa ile tulienda, huyo dawa madaktari waliitisha hizo pesa, tukawapea hiyo 450 ndio waanze process. Wakamfanya operation hiyo ya kwanza na ikaisha successful. Ilikuwa ya 8 hours. Tumekaa hapo sisi na mafriends zake wao wa Desmond na watu wa familia, tukagojea wakatoka ndani, wakatoka theater na tukaona mtoto wetu ametoka vizuri. So after that tena akawa na bleeding tena on Sunday, tena akarudishwa theater tena na akafanywa tena operation hiyo ingine, wakaangalia wakaona ni clot. So hiyo bill imeaccumulate sana because alikaa ICU all those days na bill na nini. Desmond alikuwa na SHA, SHA ilimlipia only 146 na dialysis bill. Sasa hiyo bili ingine tuko na balance ya bili ya 805. Hiyo ndio tuna struggle kuraise. Hata hao watu waliwachwa na mwili ndio tuna struggle kuraise ndio tuweze kulipa bili ya Desmond, na ni hivyo.
Alikaa hospitali siku ngapi?
From Saturday.
Saturday.
From Saturday na alipass on Thursday asubuhi. So hiyo bili ya 1 point kitu ni I think ni kitu kaa 4 days or 5 days. Yeah.
Hiyo hospitali inaitwa aje?
B&L Hospital. Sasa tunagojea postmortem, tunaenda leo. Tumeambiwa tuende leo by saa 9 ndio mwenye kufanya hiyo postmortem anakuja. So tunataka aende afanywe postmortem on today, then tuone kama tutaweza kusafirisha mwili wake Nyahururu, tuone kama tutaweza kumzika on Friday, lakini tunahitaji pesa ya kuclear bill juu wenye hospitali walishikilia mwili wakasema hawezi tupea mwili. And this thing, hata hiyo pesa tumelipa over 800,000. Marafiki kwenye ameandikwa job au Dr. Mattress wametusaidia sana, marafiki zake, tukaweza kuraise pesa ile tumeraise kwa short time because hii kitu ni like 4 days. 4 days na tumemake kuwalipa over 800,000. So the balance ile ilikuwa imebaki, wakasema mpaka wao waweke mwili, tuclear the balance ndio tuchukue mwili. So ndio tunataka tuende leo tuone kama tutaelewana, tutawasiliana na wao tuelewane, tuone kama watatupea mwili tukazike.